Kutoka Njombe bro, kuja kuiangalia Simba yangu, afu inafika hapa inafanyiwa mambo ya kifarafara.
Kama waogope wale timu uwanjani. Saikolojia, sisi tumepata taarifa tukiwa tunatoka Mafinga, tumesema tunaenda hivyo hivyo.
Kumbe mlipata mapema.
Mechi ipo, tunaenda, mechi ipo. Hata hao wanaongea mechi ipo. Simba atakuja uwanjani.
Sisi hatuna shida, wachukue hizo pointi na ligi tunawaachia.
Simba na Yanga hao wanaendelea kuwasili hapa Benjamin Mkapa wakitokea maeneo mbalimbali, licha ya kuwa Simba wamesema hawezi kushiriki dabi, lakini kuna kosta mbili hapa ambazo zinaongozana, hii ya wananchi na hii huku ya mnyama, wakiwa wamefika hapa. Hawa ni wa kutoka Mafinga wakiwa wamewasili hapa, kosta mbili kutoka Mafinga, hii ya mnyama na hawa huku ni wananchi. Hawa Yanga wanaita walete timu, walete timu. Haya, na huu ndio utani wa jadi, pengine tukio hili ambalo nalishuhudia hapa. Hao wote wametoka Mafinga, wameongozana mpaka wamefika hapa, japo kila mmoja yupo kwenye kosta yake, lakini wote wamekuja kwa ajili ya dabi.
Kwa majina naitwa Regan Alfred Mloe, ni msemaji wa tawi la Simba Mafinga. Awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama. Na katika msafara huu tumeongozana na mashabiki wa tawi la Njombe. Sisi Asante sana.
Poleni kwa safari kwanza. Mko vizuri?
Sisi tuko vizuri.
Mbona kama mmepoa poa?
Vibe kama lote mjomba, Vibe kama lote.
Hatujapoa, sisi.
Sioni.
Wao ndio wanatuogopa, ndio maana kufanya vurugu. Ndio maana wanafanya vurugu.
Unajua
Wamechungulia.
Sogea kwa huku kwanza mjomba.
Yeah.
Sogeni kwa huku ili muwe mnaonekana,
Hadi saa hizi unajua wenzetu wana matatizo sana.
Wenzenu tena.
Yani Yanga wana matatizo.
Upande wa pili huo.
Alafu tunataka kusema sijajua huwa wanatuogopa au changamoto ni nini. Kwa sababu haiwezekani tuzuie kuja kufanya mazoezi wakati ni muda ambao ni rafiki kwetu. Kwa sababu kwa kanuni na sheria lazima muda ambao mechi inachezwa ndio muda inatakiwa Simba ije kufanya mazoezi. Ila mwisho wa siku ametukatalia.
Mnajua kwamba mnyama kagoma akasema ashiriki mchezo leo.
Na sio mechi ya leo. Hadi ikionekana kuna tofauti nyingine yoyote, ligi nzima hatuchezi.
Mechi zote zilizobakia Hatuchezi.
Wacheze wao.
Mechi zote wacheze wao.
Wacheze kina nani?
Yanga.
Mbona mmekuja uwanjani?
Bodi ya ligi.
Tumekuja kwa sababu tatu tulikuwa njiani. Simba sio wanyonge kiasi hicho. Tumetoka kuonewa. Yaani ndo tumeanza huo. Haina shida.
Mmeanza.
Mashabiki hata kama tumeingia sawa. Ila tunasema wanaibu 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 Hawana lolote.
Njoni, Wananchi.
Wanajua walichofanya. Uni hautakiwi.
Babu yao kawadanganya, babu yao kawadanganya.
Unasikia wanasema nyinyi mnasogea kwa hapa uangalie kwa huko kwenye kamera. Wanasema nyinyi mnaogopa nyinyi, kwa nini mnawafanyia vurugu hawa?
Hapana, sisi hatuogopi, wao ndo walioogopa. Alileta vurugu.
Kanuni inasemaje? Kanuni inasemaje?
Inasemaje?
Nyinyi ni wageni, tumewakaribisha. Muda wa mazoezi nitakiwa mfike saa
Saa moja.
Moja.
Muda wa mechi.
Muda ambao mechi
Kwa jana nyinyi mmefika saa Mmefika saa 3.
Mwacheni aongee.
Mmefika saa 3.
Hapana,
Hapana, mmefika saa 3.
Moja. Saa moja.
Hapana.
Taarifa zinaanza kutoka saa 1.
Nyinyi mmefika saa 3.
Ngoja kwanza tusikilizane. Ili twende kila mtu asikike kwa hoja. Ili twende aongee mmoja mmoja.
Yaani ninachotaka kusema, Simba wameingia hapa saa 1. Ila muda taarifa zinatoka ni saa 3. Simba toka saa 1 tupo hapa. Tunakatazwa. Tunazuiliwa kuingia. Taarifa hao Tobolo mashabiki wamekuja kupata taarifa hiyo saa 3. Ila si Wanajua na walichofanya.
wanajua. Tumpe nafasi pia mwananchi. Mwananchi wewe unasemaje?
Hilo naona sio la kweli. Kama anavyosema huyu mwenzangu kwamba wao walifika saa 1, sio kweli. Mlifika saa 3, taarifa zimetoka saa 3.
Mwananchi umekuja kwa ajili ya mechi na mnyama yeye amesema mchezo wa leo kutokana na kile ambacho kimetokea jana, yeye ashiriki. Unajisikiaje?
Ametuogopa. In short ametuogopa kwa sababu Huo ni woga.
Kwa hiyo huo ni woga.
Angekuwa ana userious kama haogopi, kwa nini akimbie?
Kipi kilichomkimbiza?
Anasema kile ambacho kimefanyika jana ndicho ambacho kinampa wasiwasi.
Hapana, sio.
Hawajui sheria za mpira.
Wanatuogopa.
Unamuuliza hajui sheria za mpira huyu. Huyu hajui sheria za mpira bro.
Unasema
huyu hajui sheria za mpira.
Sheria ipi? Mjuzi hapo mwananchi.
Kwa sababu kanuni ya 17 kipengele cha 45 inasema hivi kwamba timu ya ugenini itakuja kufanya mazoezi muda ambao mechi itaanza. Simba amekuwa hapa saa moja, saa 1:15 ilibidi waanze mazoezi hapa, sio? Sawa? Mechi inachezwa saa 1 leo. Jana saa 1 ilitakiwa afanye zoezi. Umeelewa?
Kwa kukosa mazoezi ya jana, unaona ni haki mnyama kugoma kabisa kucheza mchezo wa
Wana haki. Wana haki bro. Hata ukiwa na watoto wawili, mmoja unamtendea sawa, mwingine umtendee sawa. Siku akitoroka nyumbani, nani alaumiwe? Ni mzazi au mtoto? Mzazi umeshindwa kumanage majukumu yako.
Wewe umetoka mbali kwa ajili ya kuja kushuhudia mchezo ambao timu yako inagomea kuja kucheza. Wewe unajisikiaje?
Mimi kama shabiki wa Simba najisikia vibaya kwa sababu nimesafiri kutoka Njombe bro kuja kuiangalia Simba yangu, afu inafika hapa inafanyiwa mambo ya kifarafara.
Hatupendi. Ulishanunua
tiketi tayari tunazo. Tiketi tunazo bro. Sasa kama tiketi tumeshanunua, tumejitolea kwa mapenzi yote, tumesafiri tuje tuisupport timu yetu, alafu tunafanyiwa mambo ya kiuni. Sisi hatuna shida, wachukue hizo pointi na ligi tunawaachia.
Ligi mnawaachia.
Tunawaachia watu wacheze.
Hataki tena.
Watu wacheze. Timu moja inadhamini timu 8 bro. Mdhamini mmoja anamiliki timu 8. Timu 8. Mwange fanya hivyo Limechangia.
Hilo limechangia. Kukataziwa mazoezi.
Hawa hawashindi bila Yesu ni bebe. Hawa hawashindi bila Yesu ni bebe.
Na mimi mwenyewe nasema kwamba mechi mimi ni mnyama?
ni mnyama au
Mimi ni mnyama na nimesafiri kutoka Njombe kuja kuishangilia timu yangu. Nimesikitishwa kupata taarifa za kwamba Simba wameonewa. Jana jioni walikuwa wamekuja hapa saa 1 kwa ajili ya kufanya mazoezi, na kanuni inasema hivyo kwamba timu ya ugeni itafanya mazoezi siku moja kabla ya mechi. Simba wakawa wamekuja hapa saa 1. Kufika hapa saa 1 wakawa wamezuiwa. Wamekaa hapa kuanzia saa 1 mpaka saa 3. Ilipofika saa 3 walivyoona wamezuiwa, kabidi warudi. Lakini baada ya muda mfupi Simba wakatoa taarifa kwamba hatutashiriki hiyo mechi. Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni Simba wako sahihi kuto kushiriki mechi ya leo.
Kanuni pia inasema mwenzako akikosea kikanuni ataadhibiwa kikanuni, sio timu nyingine kugomea kabisa mechi. Hiyo pia ni kanuni.
Kwa nini iwe Simba na kwa nini kila tukicheza Simba na Yanga matatizo yanarudia? Kwa sababu hili ni jambo la pili kurudia. 2021 ilikuwa mwezi wa 5, Yanga Ilikuwa tarehe 8.
nayo ilikuwa tarehe 8.
Simba tumekuja tumeambiwa kwamba tucheze mechi saa 1, Yanga wakaja saa 11. Mwisho wa siku mechi kaahirishwa, watu wametoka mikoani wamelipia tiketi zao, lakini mechi haikuchezwa. Kwa hiyo Hapana, hatulipizi, tunafuata sheria
nyinyi mnalipiza?
na kanuni.
Sheria na kanuni ndio tunaifuata.
Mwananchi wewe hujaongea, sogea kwa hapa. Wewe unasemaje? Umewasikia wenzako wakisema?
Kwanza kimchezo hili ni jambo ambalo ni la kisaikolojia, mimi ninavyofahamu. Ni la kisaikolojia. Sisi
nani anayecheza na saikolojia?
Wenzetu wa upande wa pili wanatucheza na saikolojia za wanajangwani. Kwa sababu gani? Leo Yanga ni mwenyeji kwenye hii mechi. Kinachokuja kufanyika ni kuwatoa mashabiki kwenye mchezo wasije uwanjani ili mapato yasipatikane. Ndio kitu ambacho mimi nakielewa cha kwanza. Kwa sababu kama kulikuwa kuna shida, tunajua TFF ingekuwa imeshatoa tamko mpaka sasa hivi.
Wewe unaamini bado mechi ipo?
Mechi ipo. Na kama mechi haipo wenzetu wamegomea, basi watupe timu yote tucheze nao. Waende wakaiazima Azam tucheze nayo ili kusudi
Hii ni dabi.
Ni dabi ndio. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Maana yake wametuogopa. Wametuogopa. Kama waogopi walete timu uwanjani. Kama waogopi walete timu uwanjani. Kama hawaogopi. Sisi kama Yanga tunajua mpira una matokeo ya aina ngapi? Tatu. Lolote sisi tupo tayari kulipokea. Walete timu uwanjani.
Yani mfungwe, mshinde, mpo
Walete timu uwanjani.
Hamna wasiwasi.
Walete timu uwanjani. Ni hilo
kilichotokea jana, lakini ulikiona.
Kilichotokea jana kwenye mpira wetu wa Tanzania. Kwenye mpira wetu wa Tanzania. Mimi naona vitu vya kawaida. Tena upande wa pili wameongea vizuri kwamba ni mara nyingi wanatokea. Sasa kuna ajabu gani ambao hawajaizoea? Kuna ajabu gani ambao hawajaizoea?
Kweli ni ya kawaida.
Haya ni ya kawaida yapo. Ngoja kwanza. Subiri kwanza. Haya ni ya kawaida yapo. Na yote wanatokea kwa sababu gani? Ni kwa ajili ya kuondoana watu kisaikolojia.
Kwa hiyo jana mlikuwa mnacheza na saikolojia.
Saikolojia, sisi tumepata taarifa tukiwa tunatoka Mafinga, tumesema tunaenda hivyo hivyo.
Kumbe mlipata mapema.
Mechi ipo, tunaenda, mechi ipo. Hata hao wanaongea mechi ipo. Simba atakuja uwanjani.
Leo hiyo.
Nakwambia.
Wananchi, una imani nzito wewe.
Mechi ipo.
Au una wasiwasi?
Gari yetu hii hapa. Wasipokuja Simba, njoo nifuate kwenye hii gari. Wasipokuja Simba uwanjani,
Saa moja kinapigwa Na mnashinda.
mechi ipo. Ah, ushindi tena unauliza? Hizo Hizo.
Tatu. Tatu.
Umeona? Hasa wameona wamechungulia kwenye vyungu, wameona kabisa kuna kipigo, wamewatuma mabaunsa hao hapa. Bwana, hii timu isifanye nini? Isiingie uwanjani.
Waga mnachunguliana kwenye vyungu.
Wamechungulia kwenye viungo.
Kuporomoka kwa ligi kwake yeye. Sio kwa TFF, kwake yeye. Kwake yeye itakuwa imeporomoka. Yeye ndio alivyo anavyoona yeye. Na inawezekana taarifa hizo labda zinamkuta yeye tu. Sisi hatuna taarifa hiyo. Na sijui kama nani shirikisho la mpira linajua kama ligi yetu imeporomoka. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili, hicho ya kuchungulia viungo, sisi hatujazoea viungu. Mpira uwanjani, kwani pale vinacheza viungo, sio wanacheza watu?
Mbona akasema mmechungulia kwenye viungo?
Wao kama wana viungo sisi hatujui. Kama wanakuja na viungo sisi hatujui.
Wao tena.
Wao sisi hatuna viungo.
Kama Wanagairi mechi.
Kama wana viungo wamekujaje huko?
Kwa nini
Kwani timu yao wanaisusia?
Kwa nini
Walete timu basi. Kama wana viungo walete timu. Si wamesema sisi tuna viungo. Walete timu basi.
Na kama wanajiamini
Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunaamini mchezo upo na Simba wataleta timu.
Hamna wasiwasi.
Wataleta timu, mimi nakwambia brother, wataleta timu. Usipoona timu imekuja uwanjani, gari ya Mafinga hii hapa ya tawi la Yanga, nifuate.
Kusema imekuwaje hawajaleta.
Timu itakuja tu. Haiwezekani mpaka saa hizi TFF angekuwa hajatoa tamko kwamba timu mchezo haupo.
Wananchi, mbona unakimbia unaongelea huko? Unaogopa?
Bosi wake nimeongea.
Ah, bosi wewe ndio bosi wake.
Nimeongea.
Kwa hiyo anaogopa.
Hapana.
Mnanitia wasiwasi.
Ah, itifaki.
Mbona wenzenu wameongea wengi sana?
Itifaki. Sisi tuna utaratibu. Sisi tuna utaratibu. Sisi mambo yetu yamenyoka.
Bwana, maliza basi tu na wananchi leo.
Mimi nikiongea kimchezo. Nikiongea kimchezo.
Kimchezo hapo.
Kimchezo sasa.
Nje ya mambo yaliyotokea jana na nini?
Ushabiki, wewe tulikuwa napiga ushabiki.
Ushabiki unaweka pembeni.
Narudi kwenye mchezo sasa. Mchezo ni mgumu. Pande zote mbili.
Ambao Simba wamesema washiriki.
Pande zote mbili watashiriki.
Haya, mchezo mgumu.
Mchezo ni mgumu. Lakini naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Yanga tunashinda. Tunashinda.
Hivyo ndivyo ambavyo unahitimisha.
Ndio ninavyohitimisha mimi, tunashinda. Najua. Lakini Nimekwambia tarehe 8 ya mwezi wa tatu tunatoa 5.
Tarehe 8 mwezi wa tatu.
Za awali ile zinabaki ngapi? 3.
Ambazo
Magoli mangapi? Pointi ngapi?
3.
Mwezi wa tatu.
Hayo mambo ya kikalkuleta sasa. Yale ambayo na Waarabu yaliwashinda leo.
Tembea nalo hilo. Tembea nalo hilo.
Imerudi kazini.
Tembea nalo hilo.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.